Mambo vipi mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo bwana tumepata kutembelea yule ambaye tunamsikia tu ama tunamuona tu kwenye maonyesho, si mwingine ni Nasi. ASAM tumeamua kuja hapa katika kujifunza ni kitu gani ambacho anatufanyia katika mambo ya maakuli katika utengezaji wa juisi. Lakini Nasi bwana ana juisi nyingi ambazo anazifanya, lakini leo tutaenda kujifunza juisi moja tu ambayo mtazamaji wa ASAM Online TV we mwenyewe utaona maajabu. Nasi ana juisi za maajabu ajabu, lakini leo ataenda kutufanyia juisi ya pweza. Je, mtazamaji wa ASAM Online TV ushawahi kunywa juisi ya pweza? Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Hanifa Abdi. Twende tukamuone Nancy jinsi anavyotengeneza juisi ya pweza. Nikusihi tu ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nimefika hapa. Tunamjua kwa jina la Nancy, lakini leo atatutambulisha jina lake kamili ni nani, na alafu atatuelezea ni kwa nini kijana kama huyu ameweza kujikita katika masuala ya ujasiriamali wa kutengeza aina ya juisi mbalimbali. Huyu ni Nancy, lakini yeye atajitambulisha. Mambo vipi Nancy?
Poa. Kwa majina naitwa Nasor Musa, ni director wa Nas Product. Ni kampuni ndogo ya ujasiriamali ambayo tumeanzisha 2011 ikiwa kisiwani Pemba, lakini kwa sababu ya wateja na changamoto za malighafi pamoja na vifungashio tukaamua kuhamia Unguja na tupo Kiembe Samaki mkabala na Majid Hall kabla hujapinda kuelekea airport.
Nasi, ni kama nakumbuka ulikuwa katika tasnia hii ya uandishi wa habari. Kabla hatujafika kwenye swala zima la utengezaji wa juisi, naomba mimi Nasi unieleze kwa nini umetoka kwenye tasnia ya uandishi alafu umeamua kujiajiri mwenyewe.
Habari ni kitu ambacho nimekulia nacho, nilikipenda sana, na uzuri nilikuwa natangaza redio za dini. Nilikuwa Radio Istikama, nilitangaza karibu miaka 7, lakini nikabahatika kuandikia gazeti pia. Nikatoka hapo nikafanya channel online ilikuwa inaitwa Pemba TV Online, lakini lisilo budi hutendwa. Kwa hiyo nikajikuta kipaji changu kiko wapi, nikaamua kufanya kipaji, lakini mpaka leo natembea na press mfukoni kwangu.
Tunajua umepita pale ZBC kwenda kutengeza press card.
Yeah, zipo, ipo na natembea nayo mpaka leo, na kama mtu anataka ajue kipaji changu kwenye habari basi anitafute.
Chana maana na upo vizuri.
Na best award, na best award ya mass communication.
Upo vizuri.
Yeah.
Asante sana. Nadhani mtazamaji ulikuwa unamuona tu Nancy lakini humjui Nancy kama nani. Na inawezekana pengine asije akawa usalama taifa huyu. Okay, Nancy, naomba sasa tuje moja kwa moja katika biashara yako ama kipaji chako cha kutengeza juisi. Watu wanakuwa wanajiuliza, huyu ni Nancy ni nani? Na ni Nancy kwa nini anameweza kutengeza juisi za aina mbalimbali? Manake kama sikosei unaweza kutengeza juisi ya shelisheli, juisi ya muhogo, juisi ya kitunguu saumu, juisi ya aina mbalimbali ambacho hata mimi mwenyewe pia ameniambia hapa anaweza kunitengeza juisi. Kwa hiyo nimwache fursa Nancy atueleze kwa nini ameweza kutengeneza hizi juisi na kwa nini amejifunzia wapi. Yeye mwenyewe analo jibu la kutuambia. Nancy, naomba utueleze.
Nasi ni kijana mmoja wa kimaskini, katokea katika familia ya kimaskini. Ni mtoto wa kwanza kwenye tumbo la mamake, lakini mtoto wa saba kwenye tumbo la familia nzima ambayo ni baba na mama, kwa sababu sisi asili ya Wapemba hawezi kuwa na mke mmoja.
Acha we. Una wanawake wangapi?
Lazima mimi na mmoja mpaka sasa, lakini
Mbona sasa umesema asili ya Pemba?
asili si shamba, kwa hiyo shangae na mimi
Kwa maana umetia msemo wako kidogo.
nikaenda asili si shamba, vya kwetu vya asili na asili si shamba.
Aha.
Kwa hiyo maisha ni kutafuta, na ukitafuta basi na ujitafute pia. Kujua kipaji chako ni hatua moja ya maendeleo yako. Ili ujue kipaji lazima mwenyewe ujikubalishe kufanya kile ambacho kipo katika dream zako. Ndoto ndio husukuma mtu aweze kufika hadi malengo yake. Ndoto yangu mimi ni kuwa naweza kubuni kitu cha tofauti kidogo. Kwa nini kila siku wafanye wageni? Kwa nini kila siku wafanye wazungu? Kwa nini kila siku wafanye Wachina? Kwa hiyo nikajua kuna vyakula ambavyo vinaliwa, lakini njia inayoliwa ni moja. Kama shelisheli ni chakula ambacho kifika saa 8 hakina thamani tena. Kwa hiyo nikakiadd value na nikaenda kwenye juice.
Sasa.
Lakini pilipili, watu wengi wanakula pilipili, lakini mfumo wa kula pilipili ni kwenye chipsi, urojo ama kwenye vyakula vya kawaida. Kwa nini asile pilipili moja kwa moja? Kati pilipili ni tiba na ni dawa. Lakini watu wanakula mihogo mibichi wakiwa barabarani. Hii utamaduni hapa Zanzibar sio mwingi sana, lakini ukienda Tanzania bara utamaduni upo. Uta mtu anakula muhogo mbichi, karanga, carrot Pamoja na mbata ile nazi kavu, lakini kwetu hakuna. Kwa nikaona njia sahihi ni kwa nini uhangaike kutafuna wakati wengine fizi zao ni mbovu, meno ni mabovu. Kwa tukaamua kutengeza juisi ya muhogo.
Suluhisho.
Yeah, suluhisho tukatengeza juisi ya muhogo ili uweze kuipata moja kwa moja. Na faida kubwa kwa juisi ya muhogo kwa mama wajawazito, inasaidia sana kuongeza maziwa, lakini pia vile vile ni tiba muhogo mbichi kwa ajili ya mgongo. Ile sehemu ya kiuno inatibu sana muhogo. Lakini ukipata muhogo mzuri ni best zaidi. Lakini nini kinachanganywa hapo katikati ndio siri ya kazi.
Eh bwana, ni maajabu kwa kweli. Nancy anatengeza juisi mpaka shelisheli, nimekwambia hapa. Na leo tutaenda kujifunza juisi ya pweza. Lakini nataka nimuulize Nancy hapa amba anieleze kwa nini Nancy ukaamua kutengeneza juisi za aina hii na ujuzi umepatia wapi ama ni ndoto umeoteshwa?
Hapana. Hii ni research ndogo ndogo ambazo nazifanya mimi mwenyewe kwa sababu hakuna mtu anafanya hizi juice. Kwa mimi mwenyewe nimeamua kufanya kwa sababu ni vyakula ambavyo vimetuzunguka. Na ndio maana nikakwambia kujua kipaji nacho ni kipaji. Kwa hiyo tunapambana kujua kipaji chetu ili tuweze kujiokoa na kujilinda na dhidi ya umaskini. Tunachokipata ni kidogo, hakikidhi, lakini tunapambana alimradi tusiadhirike, tusiaibike, familia ile isome, tulipe kodi, tulipe ada na maisha yaendelee.
Nancy, naomba uniambie kuhusiana na huyu pweza ambaye hapa ninaimuona. Umetuambia kwamba unatengeza juisi ya pweza. Labda ungetuambia process ya juisi ya pweza inakuwaje kabla hatujaenda kwenye blend.
Haya, hii ni pweza anapikwa kawaida kama anavyopikwa kawaida, na pweza ni ana historia ya mwambao wa pwani. Ni chakula ambacho kimezoeleka hasa kwa rika ya vijana na wazee wa kiume, lakini pia wale wazee wa pwani kabisa, huyu akimtoa baharini hawamfanyii vitu vingi. Hakuna maembe, hakuna ndimu, hakuna kitu chochote.
Ni chumvi tu hapo.
Hapo hata chumvi pengine asitiwe. Akitoka baharini kakoshwa vizuri, katolewa ule weusi, kaingizwa kwenye sufuria, kapikwa, vijana wazee wanakaa pembeni, story moja mbili tatu,
Wenyewe wanasema, wazee wanasema mkuyat.
wanaita mkuya ti mwengo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikaamua kufanya juice kwa sababu kuna changamoto, watu wengine wakila pweza wanapata matatizo, wanavimba mwili, lakini pia kuna wengine hawavimbi, lakini wakitafuna ile pweza yenyewe fizi zao zinavimba ama zinatoka damu. Lakini pia kuna wengine wanapenda pweza lakini age go, kwa hiyo hawezi kutafuna, wazee tayari meno hakuna, lakini wanataka wale pweza kwa sababu ya kutenga heshima nyumbani kama watu wengi wanavyosema, kwa sababu tunaangalia vitu vya asili, lakini pia historia ya pweza iko vipi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tukaamua kufanya juice kwa sababu ambaye anaweza kutafuna anywe na ambaye hawezi kutafuna anywe, alimradi wote wapate pweza. Na juice ya pweza inafanyika katika njia nne ambazo nafanya mimi. Kuna pweza plain, kama pweza ukitaka tufanye juice tutakufanyia, lakini kuna pweza with spices ambayo kuna hizi iliki, mdalasini, uzile, pilipili manga na vitu vingine. Lakini kuna fruit ambayo kuna embe, parachichi, ndizi, sijui strawberry, sijui nini nini, zote hizo zinaenda kwenye fruit kama tikiti na vitu vingine. Lakini pia kuna vegetable ambazo kuna bamia, kitunguu maji, kitunguu thomi, lakini spinach, mchicha, carrot, nyanya, hizo zote pia zinaingia katika pweza. Kwa hiyo tegemea mteja anavyokuja, yeye anataka ale pweza katika njia gani. Kwa sisi tunafanya njia zote juisi ya pweza unavyotaka wewe. Lakini hapo katikati ndo kuna ufundi. Kwa hiyo kama hujui, sikushauri ufanye, kwa sababu kunaweza kutokea kitu baadaye ukasema Nasi alifanya hivi. Hapana, hatufundishi juice, tunauza juice. Ukitaka kufundishwa maana yake unakuja private, tunaongea, ni biashara.
Ndio. Nasi nataka nifahamu, tunajua kwamba katika uanzilishaji wa kitu ama katika kufanya kitu lazima kutakuwa kuna changamoto nguli ambazo zile zinakupata kama we ni mfanyabiashara ama mjasiriamali. Katika utengenezaji wako wa juisi, process ambazo ulikuwa unazifanya na umepitia changamoto gani siku ya mwanzo ambayo wewe unaanza kufanya juisi? Najua umepitia changamoto na umepitia hilo, kwa upande wako ilikoje?
Changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa na tuseme ni mama na ni baba ya changamoto, trust. Karibu Waafrika wengi hatupendi kuaminiana, kwa sababu kitu akitengeza Mwafrika, Mzanzibari, Mpemba inakuwa na changamoto. Kuamini, hivi kweli kuna juisi ya pilipili? Hapana. Angetengeneza mzungu tungeamini, pengine labda kaenda deep sana kuangalia faida hizi na hizi na hizi.
Lakini kumbukeni kuwa wazungu wanachokifanya ni kile ambacho tumekizaa sisi, ni mawazo yetu. Wanakuja kwetu, wanaangalia, wanafanya research, wanafanya hiki, afu akifika wao wanakifanya kile ambacho sisi tumefika robo ama nusu ya kukiwaza. Kwa hiyo wao wanaenda kumaliza pale ambapo sisi tuliwaza. Hakuna kitu ambacho wanabuni, labda kama wao tunaweza kubuni. Waarabu wanabuni, Wachina wanabuni, na sisi Waafrika tunabuni na tuna create vitu vingi sana, lakini sema hatupati company, hatupati support ya kuweza kuamini kile ambacho tunakifanya, na wenzetu kinachofanya wanakuwa ni kwa sababu tongea hapo wadogo, mtu analelewa kwenye ndoto yake. Huyu baba anamwangalia mwanangu atakuwa mvuvi, anampeleka huko. Mwanangu ni footballer, anampeleka huko. Mtu wa kuogelea, anampeleka huko. Lakini sisi huko darasa la kwanza unasoma masomo yako 11, unamaliza diploma, una masomo yako kibao mpaka unamaliza degree, masters, hujajua wewe ni nani, unaenda kufanya nini ukitoka hapo chuoni. Hiyo ndio shida.
Huo ni ujasiriamali. Nancy ametuachia tasnia ya uandishi, ameweza kujikita katika fani yake ambayo leo tunaenda kujifunza. Lakini Nancy bwana amesema yeye ni ana digirii ya uandishi, na kiukweli mimi binafsi katika maonyesho ama Nane Nane ashawahi kunilisha huyu juisi ya pilipili, ashawahi kunilisha juisi ya muhogo. Ni nzuri kwa kweli. Lakini moja kwa moja tuanze lile zoezi letu la kwenda kuangalia juisi ya pweza. Ama Nancy, una kitu chingine cha kuambia watazamaji?
Ukiacha hizi juices na masuala ya food processing, nafanya pia na natural cosmetics ambayo hii ni brandi ya mtoto wangu inaitwa Nayar Natural Cosmetics. Lakini kama waandishi watakubali leo tukitoka hapa tuende kufanya kipindi chengine kuhusu natural cosmetics, basi tuenda kuambia, na hii ndio ile asili si ushamba, utaenda kujionea.
Ama kwa upande wangu siwezi nikakataa kwa sababu ni best yangu, na pia naona posti zake ambazo anaposti asili si ushamba, lakini leo nitaenda kujionea live kweli asili si ushamba. Twende moja kwa moja katika utengenezaji wa juisi ya pweza.
Uzuri wa biashara hii ni kujitoa, na uzuri wake zaidi ni kufanya katika hali ya usafi sana, maana unamfanyia mtu kitu anakiona na kwa muda ule ambao yeye mwenyewe anahitaji na nini anataka ndio unatakiwa kumfanyia. Kwa hiyo ambao mnafanya, ambao mnataka kujifunza, cha muhimu kwanza ni kujua mteja anataka nini, lakini muhimu zaidi ni usafi wakati wa utengenezaji, wakati wa uandaaji wa kitu yenyewe, kama pweza kutoka jikoni ambako unampika mpaka unamleta kwenye meza wakati wa kuhudumikia wateja. Muhimu jaribu kuwa msafi wa hali ya juu, na jitahidi sana usifanye bila kuvaa glove, kwa sababu pweza saa nyingine utakuta watu wengine anawawasha, lakini pia hautakiwi kujigusa sehemu yoyote nje ya kazi, yani sio pati yoyote kwenye mwili. Hautakiwi kugusa hata nguo yako wakati wafanya hizi kazi, kwa sababu unatakiwa uwe msafi wa hali ya juu ili mteja wako aridhike na kile ambacho wewe unampatia, maana mteja ndio yeye anaenda kukutangazia soko lako liko vipi. Asante sana, naitwa Nasi, karibu juisi ya pweza. Okay. Kwa hiyo tumemaliza kufanya juisi yetu ya pweza. Mtangazaji atakuwa shahidi wa kwanza kwa siku ya leo. Lakini hapa juu kuna mapovu, kwa lazima kwanza Itulie.
Itulie.
Kuna ufundi unakuwa unafanywa. Karibu.
Wow. Amazing maneno ya watu. Jamani. Bwana, uchawi upo. Uchawi upo. Kiukweli juisi nimeonja, lakini ladha yake ni ya juisi kabisa, si ladha ya pweza wala ladha ya shombo ya pweza. Kwa kweli Nancy umeweza watu kwa kweli. Mtazamaji, ili ni kushauri tu, Nancy kuanzia kesho unaenda kuanza Nane Nane. Anaenda kuanza Nane Nane pale Kizimbani. Unaweza ukafika. Je, umuone Nancy ni nani? Ni mtu mfupi tu hapa. Ni mtu mfupi tu, mmoja tu Zanzibar nzima, Nancy peke yake. Utaenda pale Nane Nane, utaenda kujionea. Hivi ni kweli alosema mtangazaji kama ni juice? Asante. Na hii nimekabidhiwa juisi ya pweza. Producer wangu Hamisi, popote ulipo, nakuletea hii juisi ya pweza.
Kuna swali mtangazaji, watu wengi wanakuwa wanajiuliza, pweza ni mwekundu, lakini kwa nini ukimfanya anakuwa hivi? Hii hapo utaiona, kirudi nyuma kidogo hapo utaona hii imetoka nyekundu kwa sababu Pweza wafanani la kwanza, lakini la pili unamchanganya na nini? Ukija katika picha hii nyingine, sijui kama itakuwa inaonekana hapa, ipo nyekundu, ipo pinki kidogo na ipo white. Inategemea nini unaenda mteja anataka na nini na nini.
Na pweza.
Ya, kwa sababu ukichanganya beetroot na pweza utapata red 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 more red. Lakini ukifanya tikiti vile vile, lakini huwezi kufanya labda pweza na carrot au pweza na bamia alafu pweza akawa mwekundu. Haiwezekani. Lakini vipi unafanya hivyo vitu? Ndio hapo katikati kuna ufundi. Lakini pweza tujue nyama ya nje ndio nyekundu, lakini ndani ni mweupe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukasema mbona imetoka sio rangi nyekundu. Hapana. Nini kinafanyika na mteja nini anataka, ndio sisi ambacho tunakifanya.
Wifi yangu Mwanaidi ni mtu wa nguvu, ni mtu na nusu, nimekutana naye leo. Lakini Nancy, asante sana kwa kweli, tumeenjoy. Yaani mimi mwenyewe najiuliza hii juisi ya pweza itakuwaje, lakini mwisho wa siku nimepata ladha ya juisi kamili na testi yake haina hata harufu ya shombo la pweza. Huyu ni Nancy bwana. Nikikwambia Nancy wa kimjini mjini au wa kiulaya.
Mimi Mpemba mmoja hivi. Mimi ni Mpemba, alafu nimeandika hapa chini mimi ni Mpemba, tuheshimiane.
Acha we, nimeona. Asante sana mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kuburudika na kipindi chetu cha interview exclusive na Nancy. Lakini jina lake kamili ni Nasor bana. Na alafu anapatikana hapa maeneo, ukishuka gari tu kwa Abinyo unaweza ukaulizia Nancy, ni mtu maarufu, unaweza akaja hapa. Na pia kama alivyosema awali hapo, juisi zake ni zinatibu maradhi mbalimbali yakiwemo maradhi ya ugonjwa mbalimbali, unaweza ukawasiliana na Nancy. Tumesahau swala moja Nancy, ungewatajia watazamaji namba zako za simu ili waweze kukutafuta pindipo wanapokuwa na shida na wewe.
Sawa. Kuna namba za simu lakini pia kuna mitandao ya kijamii. Unaweza kutafuta kwenye Instagram Nas Product 09, lakini pia unaweza kumtafuta kwenye hiyo hiyo Instagram na Yar Natural Cosmetics, lakini pia unaweza kutafuta Facebook Nas Musa na Twitter Nas Musa. Namba za simu ni +255 0 774 63 0008, 0774 630008.
Asante sana mtazamaji wa ASAM Online TV. Mimi sina la ziada, nikuachie wewe mtazamaji wa ASAM Online TV upate kujiuliza maswali mingi kuhusiana na kijana wetu Nancy hapa. Lakini ametuambia tukitoka hapa tunaenda katika duka lake la Asili si Ushamba. Kung'aa ujitake mwenyewe, yani kuchubuka utake mwenyewe. Na kuna msemo unajichubua usoni tu miguuni ya. Lakini kwa Nancy bwana, ukienda katika product zake za Asili si Ushamba utapata suluhisho ambalo wewe unalitaka. Ni ripoti za ASAM Online TV, lakini nikwambie tu bila kusahau wadhamini wakuu ni Asam Electrical Company Limited. Wao ni mahiri sana kwa kutengeneza vitu vya umeme. Achana na makanjanja. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Hanifa Abdi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.